Jana kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya KRC Genk yenye makazi yake huko nchini Ubelgiji, ambapo ilikuwa ni klabu ya zamani ya Mtanzania Mbwana Ali Samatta kabla klabu ya Aston Villa kutaka kumnasa mwamba huyu na kuelekea huko katika ligi ya EPL. Sasa jana kupitia ukurasa wao wa Instagram walitambulisha goli bora la mwaka na lilienda kwa Mtanzania, goli la Mbwana Ali Samatta ambapo alifunga katika michuano ya Champions League dhidi ya Liverpool katika dimba la Anfield, moja kati ya dimba ambalo linaonekana kuwa gumu kwelikweli kupata matokeo. Sasa lakini kabla ya hapo yalipostiwa magoli 10 ambayo yaliingia kwenye top 10 na kutafutwa lile goli moja tu. Lakini kitu kingine ambacho ukifahamu mwanamichezo ni kwamba magoli ya Mbwana Samatta yaliingia magoli mawili katika top 10 ya magoli ambayo lilikuwa linatafutwa goli bora la mwaka kwa upande wa KRC Genk. Goli la kwanza alifunga katika ligi kuu soka nchini humo ya Belgian Pro League, lakini goli jingine ni lile goli ambalo limewekwa na lilikuwa ni goli bora la michuano ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Sasa katika hiyo top 10 walikuwepo watu kama kina Hagi na wengineo, lakini pia Mbwana Samatta alifanikiwa kuingiza magoli mawili na kushindania katika goli bora la mwaka. Na hatimaye baada ya watu kupiga kura kweli kweli, basi Mbwana Samatta lile goli ambalo alifungwa katika ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Liverpool, ambapo mchezo huo KRC Genk ilipata kichapo cha bao 2-1. Bao pekee la Mtanzania Mbwana Ali Samatta ndio lilikuwa ni bao kwa upande wa KRC Genk. Kama una kumbukumbu uzuri, ni moja kati ya kichwa ambacho alipiga kona wa mchezaji kutokea KRC Genk ni Bryan Heynen huyu ambaye alipiga ile kona, lakini Mbwana Samatta alikwenda kupiga kichwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana katika midomo ya watu kwa sababu kilikuwa ni kichwa cha utofauti kabisa, na ndio goli ambalo limeshinda katika goli bora la mwaka kwa klabu ya KRC Genk. Lakini si hivyo tu, labda mwanamichezo, kuna sababu pia za goli hili kushinda. Kwanza ilikuwa ni moja kati ya mchezo wa Mbwana Samatta kucheza Champions League, ni historia nyingine ambayo aliiweka Mtanzania huyu. Lakini pia mwanamichezo, inabidi ufahamu kwamba hili goli alilofunga Mbwana Samatta amefunga katika uwanja ambao Lionel Messi alishindwa kufunga, ambapo Barcelona ilipata kichapo cha bao 4-0. Lakini Mbwana Samatta aliweza kufunga hilo goli katika dimba la Anfield. Lakini pia ni moja kati ya uwanja ambao unatajwa kuwa ni uwanja mgumu sana kupata matokeo na kuweza kupachika bao. Kama tulivyomwona Messi alishindwa kufunga goli, lakini Mbwana Ali Samatta alijitutumua kweli kweli na bahati ilikuwa ni ya kwake na kuweza kupachika bao katika dimba la Anfield, na ndio maana pia ikapelekea watu kuzungumza sana, na hata kwa asilimia kubwa huenda ikawa kura zimepigwa kwa kuangalia vitu vikubwa kama hivi. Ni michuano mikubwa, lakini pia ni moja kati ya uwanja ambao unatajwa kuwa ni uwanja mgumu sana, lakini ni goli la tofauti na ni goli la aina yake kwa sababu limefungwa kati ya miongoni mwa mabeki ambao wanatajwa kuwa ni mabeki bora sasa hivi barani Ulaya, ikiwemo Virgil van Dijk, Gomez na wengineo. Kwa hiyo huenda pia ikawa hii ndiyo sababu ya Samatta kuwa goli bora katika michuano ya Champions League, ambapo jana ukurasa wa Instagram wa KRC Genk ulithibitisha hayo. Lakini Mbwana Samatta hakusita bwana kutoa shukrani zake za dhati kwa yule mwamba ambaye alikwenda kupiga ile kona na kumlenga Mbwana Ali Samatta. Huyu mwamba anafahamika kama Bryan Heynen. Mbwana Samatta basi moja kwa moja kwenye uwanja wa comment baada ya KRC Genk kuposti bwana hili goli la mshindi huyu na kusema na the winner is Ali Samatta, goal of the year with his beautiful header against Liverpool. Congratulations Mbwana Ali Samatta. Walisema kwamba mshindi ni Mbwana Samatta na kumpongeza na lile goli ambalo alifunga dhidi ya Liverpool. Lakini kwenye uwanja wa comment Mbwana Samatta alikwenda kumtagi mwamba ambaye alikwenda kupiga kona ya lile goli bwana ni Bryan Heynen na kumshukuru sana na kumwambia asante kwa assist, yani pasi ya mwisho. Thanks for the assist, thanks to everyone who vote for me. Alimshukuru yule mwamba ambaye alipiga kona, lakini aliwashukuru wote ambao waliweza kupiga kura Mbwana Samatta awe mshindi bwana katika goli hilo bora la mwaka kwa upande wa KRC Genk. Lakini akaunti ya Instagram ya KRC Genk moja kwa moja ilikwenda kucomment bwana pale na kumtagi bwana Mbwana Samatta, we miss you Mr. Samago. Bwana KRC Genk imemisi kweli kweli huyu mwamba kwa sababu sasa hivi hayupo tena kuichezea klabu hiyo, yupo katika klabu yake ya Aston Villa kwa sasa hivi, na amesaini mkataba wa miaka 4.5 na kwenda kwa uhamisho mnono kweli kweli kabisa kwenda kuchezea ligi ya EPL. Lakini hayo ndio ambayo yamejiri bwana katika siku ya jana baada ya kutangazwa kuwa goli bora la mwaka kwa upande wa KRC Genk ni la Mbwana Ali Samatta. Tanzania bado Tunafarijika bwana kuona mambo kama haya yanaendelea kutokea na mchango wa Samatta ukiwa unaonekana katika soka la kulipwa huko barani Ulaya. Lakini watu wengi wameendelea kumpongeza bwana huyu Mtanzania. Huyu bwana akasema hongera Mbwana Samatta. Mwingine amesema kwamba Tanzania oe. Huyu mwingine amesema kwamba Sama go, unaweza baba. Huyu mwingine amesema kwamba Samatta tunaweza kushuhudia katika soka la Ulaya bwana, ukiwa unacheza klabu kubwa kama Real Madrid na Barcelona. Mwingine ameendelea kumpongeza na kusema kwamba hongera sana shemeji. Shemeji yako kwani huyu? Haya, mimi sifahamu. Huyu mwingine pia amesema kwamba Samatta tunaweza kushuhudia hata ukicheza klabu kubwa kama Manchester United. Haya, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment ambazo wamezitoa bana baadhi ya wanamichezo na wadau wa soka tofauti kumpongeza Mbwana Samatta na goli lake kuingia katika listi ya goli bora la mwaka. Drop your comment hapo uniambie mwanamichezo kipi ambacho umekiangalia bwana. Je, lilistahili katika hili goli kuwa goli bora la mwaka au halikustahili? Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe YouTube channel yetu, endelea tu kuwa nasi kupitia SamMisago TV. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. We out yo.